Mtazamaji wa EATV YouTube channel, bila kinyongo kabisa na kukaribisha tena katika kuangazia sehemu ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba. Na swala ambalo tunaliangazia hapa ni swala la majimbo ambayo yalionekana na kudhaniwa kuwa ngome za vyama vya upinzani sasa kuwa katika mikono ya Chama cha Mapinduzi CCM. Miongoni mwa majimbo tunayoangazia ni jimbo la Hai kule ambako alikuwepo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, lakini pia jimbo la Kigoma mjini alipokuwepo Zitto Zuberi Kabwe, jimbo la Kawe alipokuwepo Halima Mdee, jimbo la Iringa mjini alipokuwepo mchungaji Peter Msigwa, jimbo la Mbeya mjini alipokuwepo Joseph Mbilinyi, Tarime vijijini alipokuwepo John Heche, lakini majimbo ya Esther Matiko na Esther Bulaya. Katika kuangazia hayo na mengineyo mengi, tunaungana na mchambuzi wa siasa za kitaifa, kikanda na kimataifa, Comrade Mbwana Allyamtu, katika kuangalia ni kitu gani kimetokea. Na odha wako ni mimi David wa Karungi. Mbwana Allyamtu, karibu sana na utueleze ni kitu gani kimetokea hadi tunaona hali imekuwa hivi.
Kwanza uchaguzi huu wa mwaka 2020 ni uchaguzi ambao wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi walioshinda, hatuwezi kusema ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi, ila ni ushindi wa Magufuli. Ni ushindi wa Magufuli kwa sababu Mheshimiwa Magufuli katika kampeni zake amekuwa akihimiza mara nyingi kwamba anahitaji wabunge wa Chama cha Mapinduzi ili aweze kuleta maendeleo. Kwa hiyo tuseme ni ushindi wa Magufuli kwa maana ya Magufuli mwenyewe, hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba anguko la ngome kubwa za viongozi wa upinzani, hasa kama mfano jimbo la Hai alipokuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, eneo la Moshi mjini ambapo ameshinda pia mgombea wa Chama cha Mapinduzi Priscus Tarimo, jimbo la Kigoma mjini alipokuwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe, pamoja na majimbo mengine kama Iringa, Mbeya mjini na maeneo mengine ambayo yalikuwa ni muhimu sana kwa maana ya upande wa ngome ya upinzani. Maeneo hayo kupoteza ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimewekeza nguvu kubwa, kwa maana kwanza nguvu yenyewe ya Magufuli kama rais wa Jamhuri ya Muungano, amiri jeshi mkuu na msimamizi mkuu wa watumishi. Lakini jambo la pili ni kwamba maeneo haya ukitazama wazi unaweza kujiuliza swali moja dogo tu kwamba imewezekanaje CCM imeweza kushinda jimbo kama Hai, alafu imeweza kushindwa jimbo kama Mtwara vijijini kwa hawa ghasia. Kwa hiyo ni maswali ambayo yanakuwa na tafakuri nyingi sana, za kuweza kujiuliza kwamba jambo kama hili linawezekana vipi, eneo kama Iringa mjini CCM washinde alafu waweze kushindwa jimbo la Rukwa kule waliposhinda Chadema. Kwa hiyo ukipata majibu ya maswali haya unaweza kupata picha nzima ya namna uchaguzi jinsi ulivyo. Kwa hiyo naweza tukasema kwamba ushindi waliopata wabunge kwenye maeneo hayo sio ushindi kwa maana ya ushindi wa CCM, ila ni ushindi wa Magufuli kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa akisisitiza na akihimiza hilo. Kwa hiyo hata wagombea wa Chama cha Mapinduzi, maana yake kumekuwepo na mkono mkubwa sana wa rais.
Kwa hiyo labda kuna ambao wanajiuliza kwamba wapiga kura kutoka majimbo hayo ambayo yalikuwa yanatizamwa kuwa ngome za vyama vya upinzani kuwa huenda wamehofia kauli ya Mheshimiwa Magufuli ya kwamba unapochagua wabunge wanaotokana na vyama vya upinzani huenda ukakwepana au ukapishana na gari la maendeleo. Ina maana ninyi mnaweza mkatengwa katika kuletwa maendeleo huko au mkacheleweshewa.
Na hilo ndilo limekuwa nafasi kubwa kwa sababu hata wapiga kura wengi wamekuwa na hofu pia katika uchaguzi, kwa maana ya kwamba wanahakikisha wanapiga kura kwa ajili ya maendeleo, kwa sababu hawataki kufanya uchaguzi alafu maeneo yakawa na eneo likashindwa kuletewa maendeleo. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo ambalo ndilo limechukua nafasi kubwa sana.
Na labda hii sasa tunaona shamra shamra zinaendelea, wengine wakisema majimbo yameenda chama tawala na upinzani wanaendelea kulalama hivyo, lakini hii inaweza ikawa na athari gani labda katika upande wa uendeshaji wa vikao vya bunge pale ambapo mnakuwa mna wingi wa wagombea, wingi wa wabunge wanaotokana na chama fulani,
Na wagombea walionekana kuwa na wabunge ambao waliwahi kuonekana kuwa machachari hawapo katika vikao hivyo.
Hili kwanza kubwa zaidi litaleta athari kubwa, sana kwenye uendeshaji wa demokrasia ndani ya bunge kwa mantiki kubwa moja tu. Mantiki ya kwanza ni kwamba kwanza utakuwa umeondoa upinzani nje na umerudisha ndani ya chama, na upinzani huu ulikuwa una msaada mkubwa sana hata kwa Chama cha Mapinduzi chenyewe. Sasa kumaliza upinzani nje maana yake ni kwamba unaukaribisha upinzani ndani ya chama ambao unaweza kuwa ni mkubwa na ukawa na mgawanyiko na kukivuruga chama kwenye uchaguzi unaokuja. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba utaongeza ufanisi zaidi wa chama cha upande wa upinzani kwa mantiki kubwa moja tu kwamba wapinzani watapata wabunge wa viti maalum ambao watakuwa ni wanawake na ambao watu watawatazama watakuwa wachache. Kwa hiyo watu watawatazama sana kwa yale wanayosema, hata kama itakuwa ni hoja za hovyo watatazama sana kwa sababu watakuwa ni wachache na watakuwa na nguvu kubwa ukilinganisha na upande wa chama ambacho kina wabunge wengi.
Na labda hii sasa inatoa mwelekeo gani wa kisiasa katika siasa za majukwani, lakini siasa za bungeni na siasa kwa ujumla wake?
Kwanza kimsingi mwelekeo wa siasa kwanza utabadilika kwa kipindi hichi. Mwelekeo wa siasa utabadilika kwa maana, kwa mantiki moja kwamba tunakwenda sasa kwenye siasa ambayo mlengo wake ni mmoja tu, kwamba watu watakuwa wanatazama upande mmoja tu, kwa maana ya upande wa Chama cha Mapinduzi, na mvutano na mageuzi yale pamoja na mabishano makubwa ya hoja yaliyokuwa yanaendelea ndani ya nchi yetu, kwa maana au ndani ya bunge, kwa maana ya kwamba mivutano baina ya upinzani na Chama cha Mapinduzi, mivutano hii itapungua na tutakuwa tuna mwelekeo mmoja tu, kwa sababu kumbuka katika vyama vya siasa kuna kitu kinachoitwa party caucus, kwamba chama huwa kinakubaliana kabla hakijaenda kusimamia msimamo wake kwenye bunge. Sasa maanake party caucus ya Chama cha Mapinduzi ndio itakuwa na wabunge wengi ambao watakuwa na maamuzi yote ya chama. Sasa kwa msingi huo ni kwamba hatutakuwa na ule utamu tulikuwa tumeuzoea miaka mingi, ule utamu wa kisiasa ambao tulikuwa tunaona hoja zikitoka upande huu upande huu. Hilo ndio tutakalolikosa kwenye jukwaa la kisiasa au anga ya kisiasa kwenye nchi yetu.
Ngome hizi kuondoka kabisa kutoka kwenye mikono ya vyama vya upinzani, hili swala hawakuliona mapema au ni wapi wamekosea?
Kuliona wameliona, lakini inafahamika wazi siasa za mwaka huu ilikuwa ni siasa ambazo kidogo zilikuwa zina dosari nyingi. Dosari kwa maana ya lugha za vitisho, dosari kwa maana ya vuta ni kuvute upande huu, dosari kwa maana ya kwamba kuwepo na mapungufu kadhaa wa kadha katika baadhi ya vyama. Kwa hiyo haya yalitazamiwa na yalitazamiwa, lakini kilichokuwa kinajaribu kuangaliwa ni kwamba ni busara ili katika kulijenga taifa liwe pamoja. Lakini haya kwa mantiki na msingi mkubwa ni kwamba mambo haya yalitazamiwa na ilikuwa ikitegemewa kuwa yanaweza kutokea.
Shukran sana mfuatiliaji wa EATV YouTube channel. Uliyetoka kumsikia ni Comrade Mbwana Allyamtu, mchambuzi wa siasa za kitaifa, kikanda na kimataifa. Na mwanzo hadi tamati ulikuwa nami David Wakarungi. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia EATV YouTube channel.